Kutoka uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa ndege wa kimataifa Terminal 2, kikosi cha wana Lunyasi, kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba hiko kimeweza kuwasili hapa katika uwanja huu wa ndege Terminal 2, kikosi cha Simba kikiwa kinatoka kule mkoani Tanga kwenye mchezo wa fainali, mchezo ambao umeweza kupigwa jana majira ya saa 1 kamili za usiku kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba. Baada ya dakika 90 za mchezo huo kutamatika, Simba iliweza kupata ushindi wa mabao 3-1 katika hatua ya mikwaju ya penati. Na kama unavyotazama, hao ni baadhi ya wachezaji ambao kwa hivi sasa wakiwa wanatua hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kule mkoani Tanga baada ya kuhitimisha ile michuano ya ngao ya jamii. Kikosi cha Wekundu Msimbazi hiko sasa, baadhi ya wachezaji wengine, na kama unavyotazama hapo namuona Kibu D, Kibu Dennis pamoja na Andre Will Onana, namuona Che Malone Fondoh, namuona Moses Phiri, namuona John Raphael Bocco, nyuso zao zikiwa zimejaa furaha kile ambacho kilichoweza kutokea jana baada ya kuweza kumfunga mtani mabao 3-1 katika uwanja wa Mkwakwani hatua ya mikwaju ya penati. Siku za hivi karibuni kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba waliweza kumtangaza golikipa Ayub Ritrend ambaye pia anakuja kuivaa viatu vya Aishi Manula. Na kama kwa mbali kabisa ukimtazama, huyo ndiyo golikipa mpya wa kikosi cha wana Lunyasi, naye pia akiwa anajiunga na klabu ya Simba akitokea kule mkoani Tanga. Lakini maswali ni mengi yalikuwa yanajiuliza kwamba golikipa mpya wa Simba mbona haonekani ama hajafika katika ardhi ya Tanzania? Ukweli ni huu hapa. Golikipa mpya ambaye kwa hivi sasa klabu ya Simba walioweza kumtangaza siku za hivi karibuni, Ayub, ambaye huyu ni raia wa nchi ya Morocco na pia alishawahi kukipiga klabu ya FAR Rabat kutoka kule nchini Morocco. Golikipa Ayub ameshatua hapa nchini Tanzania kuja kuungana na wachezaji wenzie kwenye pre-season ama katika ligi ambayo inayoenda kutarajiwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 ndipo dirisha la ligi kuu hufunguliwa rasmi. Tarehe 17 Wekundu Msimbazi Simba wataingia dimbani kucheza na Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu mkoani Morogoro. Baadhi ya tetesi ambazo zilizosemekana kuhusiana na taarifa ya Simba kuanza ligi na kucheza Mtibwa Sugar, wengi walienda mbali na kudhani ya kwamba mbona ligi imekuwa imeanza vibaya. Uwanja wa Manungu siku zote sio uwanja rafiki pale ambapo watakapoenda kucheza Simba. Michezo kadha iliyoweza kupita ya huko nyuma, klabu ya Simba waliweza kulalama ama kulalamika baada ya kucheza mchezo wa ligi kuu pale katika uwanja wa Manungu mkoani Morogoro. Wengi walisema kwamba uwanja ni mbovu, hauna hadhi ya kucheza michuano ya ligi kuu Tanzania bara, kombe la NBC Premier League, lakini taarifa zikidai ya kwamba mchezo huo unaenda kupigwa siku hiyo hiyo ya tarehe 17. Kikosi cha Wekundu Msimbazi kitasafiri kutoka hapa jijini Dar es Salaam kuelekea kule mkoani Morogoro kwenda kucheza katika kutupa tiketi yake ya kwanza katika ligi hii ya NBC Premier League, huku wapinzani wao wakisubiri tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 klabu ya Dar es Salaam Young African wataingia dimbani kucheza mchezo wao wa mkondo wa kwanza katika hatua ya kwanza katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, huku akiwakaribisha ASAS kutoka pale nchini Djibouti. Kuna tetesi ambazo zinazodai kusema kwamba klabu ya Simba huenda ikawa ikaingia matatizoni ama refali aliyechezesha mchezo wa fainali, mchezo wa jana kati ya Wekundu Msimbazi Simba na Dar es Salaam Young African, Joyce Rukia. Huyu ni mwamuzi ambaye aliyekuwa akiongoza mchezo huo na kupuliza filimbi ya kuweza kutoa amuru sheria 17 za mchezo kutafsiriwa.
Wengi walienda mbali na kusema kwamba mwamuzi huyu hakuwa fair pindi pale alipokuwa akipuliza filimbi, wengi wakitoa lawama kuhusiana na uongozaji wake ama uchezeshaji wake wa mpira. Mimi sina madaraka yoyote yale ya kuweza kutoa ama kuamuru kile ambacho alichokifanya Joyce Rukia ambaye ni mwamuzi mchezo wa jana wa fainali Ngao ya Jamii. Kikosi cha Wekundu Msimbazi ndo kama hivyo unavyokitazama hapo, kikiwa kinatokea kule mkoani Tanga baada ya kucheza mchezo wa fainali kombe la Ngao ya Jamii. Simba waliweza kupata ushindi wa mabao 3-1. Na kwa mbali kabisa namuona kocha mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi wana Lunyasi Simba, namuona Roberto Oliveira Robertinho, naye pia akijumuishwa na kufika hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nyuso yake na mwili wake ukionekana kuhusiana na furaha iliyojaa nyusoni mwake, na huku akitabasamu kile ambacho walichokipata siku ya jana. Namuona kocha wa magolikipa Daniel Cadena, naye pia ni miongoni mwa makocha ambao walioweza kuhudhuria katika uwanja huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na huyu mwamuzi huyu kocha ambaye wa magolikipa alishawahi kuifundisha klabu ya Azam wana lambalamba, kambi yao wamejikita pale Chamazi pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam. Baadhi ya viongozi wengine nao pia wakiweza kuonekana hapa katika uwanja wa ndege na huku nyuso zao zikiwa zipo katika furaha. Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté na waona kwa mbali kabisa, huku akiongozana pamoja na Inonga Baka, pia wote wako hapo. Che Malone Fondoh namuona pia akiambatana na Luis Jose Miquissone katika uwanja huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii ni dira ya nzuri kwanza kwa mashindano haya. Klabu ya Simba imejiweka katika sehemu nzuri kuweza kuanza vizuri katika msimu huu na kile ambacho wao watakachokiona kwao bora zaidi msimu wa 2023 2024. Klabu ya Simba mwanzo walioanza ni mwanzo mzuri sana. Wameweza kuchukua taji hili la kwanza Ngao ya Jamii, na huku wakijiandaa kwenda kutupa karatao ya kwanza katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League, mchezo utakaopigwa tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 katika uwanja wa Manungu mkoani Morogoro. Mimi ni Mpekuzi.com. Kikosi cha wana Lunyasi, kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba hiko kimeweza kuwasili hapa katika uwanja huu wa ndege Terminal 2, kikosi cha Simba kikiwa kinatoka kule mkoani Tanga kwenye mchezo wa fainali, mchezo ambao umeweza kupigwa jana majira ya saa 1 kamili za usiku kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba. Baada ya dakika 90 za mchezo huo kutamatika, Simba iliweza kupata ushindi wa mabao 3-1 katika hatua ya mikwaju ya penati. Na kama unavyotazama, hao ni baadhi ya wachezaji ambao kwa hivi sasa wakiwa wanatua hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kule mkoani Tanga baada ya kuhitimisha ile michuano ya Ngao ya Jamii. Kikosi cha Wekundu Msimbazi hiko sasa, baadhi ya wachezaji wengine, na kama unavyotazama hapo namuona Kibu D, Kibu Dennis pamoja na Andre Will Onana, namuona Che Malone Fondoh, namuona Moses Phiri, namuona John Raphael Bocco, nyuso zao zikiwa zimejaa furaha kile ambacho kilichoweza kutokea jana baada ya kuweza kumfunga mtani mabao 3-1 katika uwanja wa Mkwakwani hatua ya mikwaju ya penati. Siku za hivi karibuni kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba waliweza kumtangaza golikipa Ayub Retrend ambaye pia anakuja kuivaa viatu vya Aishi Manula. Na kama kwa mbali kabisa ukimtazama, huyo ndiyo golikipa mpya wa kikosi cha wana Lunyasi, naye pia akiwa anajiunga na klabu ya Simba akitokea kule mkoani Tanga. Lakini maswali ni mengi yalikuwa yanajiuliza kwamba golikipa mpya wa Simba mbona haonekani ama hajafika katika ardhi ya Tanzania? Ukweli ni huu hapa. Golikipa mpya ambaye kwa hivi sasa klabu ya Simba walioweza kumtangaza siku za hivi karibuni, Ayub, ambaye huyu ni raia wa nchi ya Morocco na pia alishawahi kukipiga klabu ya FAR Rabat kutoka kule nchini Morocco. Golikipa Ayub ameshatua hapa nchini Tanzania kuja kuungana na wachezaji wenzie kwenye pre-season ama katika ligi ambayo inayoenda kutarajiwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 ndipo dirisha la ligi kuu hufunguliwa rasmi. Tarehe 17 wekundu Msimbazi Simba wataingia dimbani kucheza na Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu mkoani Morogoro. Baadhi ya tetesi ambazo zilizosemekana kuhusiana na taarifa ya Simba kuanza ligi na kucheza Mtibwa Sugar, wengi walienda mbali na kudhani ya kwamba mbona ligi imekuwa imeanza vibaya. Uwanja wa Manungu siku zote sio uwanja rafiki pale ambapo watakapoenda kucheza Simba. Michezo kadha iliyoweza kupita ya huko nyuma, klabu ya Simba waliweza kulalama ama kulalamika baada ya kucheza mchezo wa ligi kuu pale katika uwanja wa Manungu mkoani Morogoro. Wengi walisema kwamba uwanja ni mbovu, hauna hadhi ya kucheza michuano ya ligi kuu Tanzania bara, kombe la NBC Premier League, lakini taarifa zikidai ya kwamba mchezo huo unaenda kupigwa siku hiyo hiyo ya tarehe 17. Kikosi cha wekundu Msimbazi kitasafiri kutoka hapa jijini Dar es Salaam kuelekea kule mkoani Morogoro kwenda kucheza katika kutupa tiketi yake ya kwanza katika ligi hii ya NBC Premier League, huku wapinzani wao wakisubiri tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 klabu ya Dar es Salaam Yanga African wataingia dimbani kucheza mchezo wao wa mkondo wa kwanza katika hatua ya kwanza katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, huku akiwakaribisha ASAS kutoka pale nchini Djibouti. Kuna tetesi ambazo zinazodai kusema kwamba klabu ya Simba huenda ikawa ikaingia matatizoni ama refali aliyechezesha mchezo wa fainali, mchezo wa jana kati ya wekundu Msimbazi Simba na Dar es Salaam Yanga African, Joyce Rukia. Huyu ni mwamuzi ambaye aliyekuwa akiongoza mchezo huo na kupuliza filimbi ya kuweza kutoa amuru sheria 17 za mchezo kutafsiriwa. Wengi walienda mbali na kusema kwamba mwamuzi huyu hakuwa fair pindi pale alipokuwa akipuliza filimbi, wengi wakitoa lawama kuhusiana na uongozaji wake ama uchezeshaji wake wa mpira. Mimi sina madaraka yoyote yale ya kuweza kutoa ama kuamuru kile ambacho alichokifanya Joyce Rukia ambaye ni mwamuzi mchezo wa jana wa fainali ngao ya jamii. Kikosi cha wekundu Msimbazi ndo kama hivyo unavyokitazama hapo, kikiwa kinatokea kule mkoani Tanga baada ya kucheza mchezo wa fainali kombe la ngao ya jamii. Simba waliweza kupata ushindi wa mabao 3-1. Na kwa mbali kabisa namuona kocha mkuu wa kikosi hiko cha wekundu Msimbazi wana Lunyasi Simba, namuona Roberto Oliveira Robertinho, naye pia akijumuishwa na kufika hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nyuso yake na mwili wake ukionekana kuhusiana na furaha iliyojaa nyusoni mwake, na huku akitabasamu kile ambacho walichokipata siku ya jana. Namuona kocha wa magolikipa Daniel Cadena, naye pia ni miongoni mwa makocha ambao walioweza kuhudhuria katika uwanja huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na huyu mwamuzi huyu kocha ambaye wa magolikipa alishawahi kuifundisha klabu ya Azam wana lambalamba, kambi yao wamejikita pale Chamazi pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam. Baadhi ya viongozi wengine nao pia wakiweza kuonekana hapa katika uwanja wa ndege Na huku nyuso zao zikiwa zipo katika furaha. Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté nawaona kwa mbali kabisa, huku akiongozana pamoja na Inonga Baka, pia wote wako hapo. Che Malone Fondoh namuona pia akiambatana na Luis Jose Miquissone katika uwanja huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii ni dira ya nzuri kwanza kwa mashindano haya. Klabu ya Simba imejiweka katika sehemu.